Tunavyoweza kusema.
Astaghfirullah lazim. Jalana utakuwa. Wallahi lazimu. Kihaki kabisa Young Africans hii ambayo watu wameimisi kuiona, Yanga ambayo inapiga migoli mingi kweli kweli. Halafu unataka kukompea na timu gani? Umetaja timu gani? Ile timu ambayo ime astaghfirullah lazim.
Hadhi na mbingu.
Mtoto kukata makofi. Wallahi lazim nasema mimi mtoto kukata makofi. Lakini niseme Young Africans tumeenjoy, mashabiki wameenjoy. Hakuna mtu ambaye hajaenjoy soka leo. Ni kwa mara nyingine tena chuma 5-0. Unaona leo kwa 1. Yaani leo ndo kidogo tunaondoka kama wanyonge fulani hivi. Kwa nini timu imeruhusu goli? Tumekereka, lakini lile bao la mwisho kidogo limekuja kutufariji na kutufanya kwamba tumeondoka tukiwa tumeridhika na chuma zetu 5. Tumesema msimu ni kuanzia 5 kwenda mbele. Yeyote ajipange, awe mtu mzima awe mtoto mdogo. Chuma ni 5 kuendelea mbele. Nimemsikiliza Meida hapa, kuna neno moja alikuwa ananong'oneza ndugu yangu, ananiambia Gamondi huyu ana roho mbaya. Gamondi ana roho ya kigaidi. Na mimi hili niliwahi kulisema siku moja kwamba kama unamuona Gamondi kwenye wiki ya Mwananchi, kipindi cha kwanza inacheza timu nyingine, kipindi cha pili inacheza.
Halo.
Sikia.
Okay. Loudspeaker, loudspeaker. Yanga Afrika. Wanaiomba Yanga Afrika iende kule ligi ya EPL for Manchester juu.
Ligi kuu ya Uingereza ndo
Wanaiomba Yanga iende kule afu Yanga Manchester juu kwa.
Manchester ije huku.
Wana Yes, boss.
Hiyo taarifa nimeipokea, nitaifikisha kwa wananchi. Mmemwelewa Meda? Young Africans natakiwa ligi kuu ya Uingereza, Manchester United inabidi ije kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo kwenye ile wiki ya Mwananchi, first half mliona mwalimu alipanga kikosi kingine, second half mwalimu alipanga kikosi kingine. Ndio yanayotokea. Kikosi kilichocheza na KMC ni tofauti na kikosi ambacho kimecheza leo Champions League. Wapi Joyce Lomalisa Mutambala? Juzi unaona Metacha Mnata alirudi golini, leo yuko jukwaani, mwenzie yuko Msheli yuko kwenye benchi. Nenda kaangalie fullback ya kulia. Kibwana ambaye alikuwa anasema kazini kwake kuna kazi. Na unaona kuna vitu ambavyo vimeongezeka kwa Kibwana, anatani anaondoka na mali, amekuwa sasa hivi naye anacheza kama yao yao. Yao yao leo yuko jukwaani kabisa yani. Hiyo ndio Young Africans ambayo sisi tulikuwa tunaitaka. Jonas Gerard Mkude Nungunungu, watu walikuwa wanasema Nungunungu atacheza wapi? Young Africans ina utajiri wa viungo, ina utajiri wa midfield. Lakini leo Nungunungu amerudi tena kwenye dimba lake, kacheza na Babu Kaju ambaye hamkumuona kabisa tangu mashindano yalikuwa yameanza, lakini leo amerudi na watu walikuwa wanazungumza nje itakuwaje kuhusu Babu Kaju. Hiyo ndio Yanga ya Mwalimu Gamondi. Yule mwalimu ni ana roho ya kigaidi vibaya mno, na nimefuatilia historia yake hapa katikati. Kumbe ukiacha kufundisha soka, jamaa aliajiliwa kwenye jeshi la Argentina kwamba ukifanya zile zambi za kuhukumiwa kuuawa, basi kazi kubwa ilikuwa anapewa Gamondi ndio anaenda kukunyonga. Yaani kwa hiyo yeye kuwafunga wapinzani hata wakafa, yeye wala hilo kwake alimpi shida. Kuna siku hapa utakuja kusikia kuna 10 bila, kuna 15 bila, inategemea timu imekujaje. Kwa hiyo hata hawa viongozi wa TFF tutakapoingia kwenye mashindano ya FA wasitugee timu za daraja la tatu kabisa, watugee hizi hizi ambazo zinaingia ligi kuu. Zile za ligi daraja la tatu kuna aibu itatokea, mpira utakuwa uko fair kabisa.
Bwana, kwa mara ya kwanza jana amecheza, tunamuita Yannick Bangala Litombo. Unamuona sawa sawa na Max Nzengeli alichokuwa nakikifanya?
Don't compare Max Nzengeli na any player wa nchi. Yani kaka, usinione mpaka mimi God Yanga nimeamua kuvaa hivi. Mimi sijawahi kuchomekea kwenye maisha yangu yote. Yani mimi sichomekeage, hata nikienda kwenye harusi navaa shati, navaa suruali, navaa koti, lakini sichomekei. Shuleni mimi nishatandikwa sana bakora kwa tatizo la kutokuchomekea. Lakini kaja kunifanya nichomekee Max Nzengeli mpia. Huyo ni mtu hatari sana. Kwanza leo mwalimu nilikuwa namuona kwamba amemtumia Max Nzengeli kama Said Teni. Stefano Aziz Ki akiwa anapishana na Jesus Ducapel Moloko kwenye winga. Kwa hiyo namna ambavyo Max Nzengeli alivyokuwa anacheza kwenye namba 10 ndio vile ambavyo unaona anaambiwa leo Max Day anafunga, anafunga na ana assist. Hiki kitu ambacho amekileta leo viongozi wetu wa Young Africans, haswa kwa msemaji wetu Ally Kamwe, nadhani tukifika kwa Pacome tutapaka bleach kisawasawa, na tukifika kwa Stefano Aziz Ki nadhani tutaonyesha misuli yetu vizuri. Wajipange wapinzani, hii nchi tutaichafua. Ile siku ya Pacome ikifika, nadhani mtamkumbuka Zuena vizuri.
Vipi, aongezewe mkataba?
Aongezewe mkataba. Aongezewe mkataba.
Wao wanasema hela ndefu.
Aongezewe mkataba. Aongezewe mkataba.
Hela ndefu lakini.
Nakwambiaje? Unapokuwa na Max Nzengeli ni sawasawa na Chama kama 10 na Miquissone 15. Huyo ndio Max Nzengeli mmoja. Naongea kwa fakti kwa sababu Max Nzengeli ana uwezo wa kukaba, kunyang'anya mpira kwa mpinzani, jambo ambalo Chama hawezi kufanya kwenye maisha yake yote ya mpira. Max Nzengeli ana uwezo wa kupiga chop assist, yani zile pasi ambazo unanyanyua mpira unachungulia. Ana uwezo wa kupiga outer pass, ana uwezo wa kupita kwenye msitu wa watu kwa spidi, vitu ambavyo Chama hawezi kufanya. Kitu pekee ambacho anaweza kufanya Chama cha kumwiga Max ni ball control bas. Tofauti na hapo, yani ukimweka Max Nzengeli na Chama, mimi nimewaambia siku moja, Engineer Hersi anachokifanya, anafanya jambo moja kubwa sana. Kuna watu walikuwa wanaamini kwamba Aishi Manula ni goalkeeper mkubwa sana nchini, hakuna wa mfanoe. Amechukua tuzo 6 za goalkeeper bora wa msimu kwenye ligi yetu. Engineer akaenda kuleta quality ambayo yani huyo mwenyewe, yani Aishi Manula akikaa kiangalia hivi anaona huyu mwamba kanizidi mara 10,000. Ndio maana unaona Djigui Diarra alivyoingia kwenye ligi yetu kawa golikipa bora misimu miwili mfululizo. Na quality anayoionyesha Djigui Diarra mwenyewe Aishi Manula inabidi ajifunze kutoka kwa Djigui Diarra. Ndio pale engineer aliposema kwamba Chama mnamuona mchezaji mkubwa, Luis Miquissone mnamuona mchezaji mkubwa, mimi naenda kuleta quality ambazo zikifika nchini, yani wale wenyewe wakikaa wakiwaangalia wale watu, kwa mfano yule Zizu Pacome si kama kavishwa kinyago pale, yule si Zidane mtupu yule. Yule Zizu Pacome. Sasa yule kweli katoka ligi ya Ivory Coast yule au katoka ligi kuu ya Uingereza? Yani yule na Zidane yazidi Zizu namna mimi nikimzungumzia Pacome usingizi hata sipati usiku, na kuwa naota vile vidude. Mimi kuna siku usiku nimeamka yani mpaka yani nashtuka nasema Pacome wallahi unajua. Shemeji yako akawa anauliza we nini Pacome ndo nani? Namwambia huyo mchezaji anacheza Yanga. Yani kila nikilala nikifumbua macho naona blichi zake tu. Ni hatari. Max Nzengeli, zile ndo quality ambazo mtakuja kushuhudia. Chama anaonekana mchezaji wa kawaida, Pacome ile quality ambayo anayo utakuja kuona Luis Miquissone ni level za kawaida sana. Tumeleta quality kubwa sana.
Godi, ukikutana na Pacome unatamani umwambie kitu gani kwa hivi sasa?
Afanye sana ibada kwa sababu wachawi ni wengi, na asitembee nyakati za usiku. Ombi langu kubwa kwenye uongozi wa Young Africans kwa sasa hivi, kuna baadhi ya wachezaji ambao wako Young Africans, naomba ili swala lizingatiwe. Na injinia, nadhani sauti yangu kwako inafika vizuri, na naomba sauti hii ifike. Mchezaji kama Yao Yao, mchezaji kama Zizu Pacome, mchezaji kama Max Nzengeli, hakikisha kwamba wanapotoka mpirani, wanapoingia kwenye apartmenti zao, wafungiwe na kufuli nje, wasipate njia yoyote ya kutoka. Hawa watu wanahitaji ulinzi mkubwa, na ikiwezekana